Leo ni kwa sababu hii injili ambayo tunaiona kwenye mitandao au niseme tunaiona kwenye ma YouTube, tunaiona ambao watu wanaifanya kwenye makanisa mbalimbali, sehemu mbalimbali. Nataka kwanza tuje kuzungumzia hili neno ambalo linaitwa injili. Kwanza mimi nitapenda kwanza tujue injili ni nini, kwa sababu labda kitu ambacho kinachanganya watu ni kutokujua injili ni nini. Labda ndio kitu kinachanganya watu katika kumtumikia Mungu au katika kumwimbia Mungu au katika kulihubiri neno la Mungu. Inawezekana watu wanafanya fanya tu, lakini hatujui maana ya injili. Injili ni nini? Tusome katika Warumi sura ya kwanza 16 tusikie inasema nini juu ya injili. Tusikie inasema nini juu ya injili, kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba eti tusisemisemi tu, yani tusikuwe tu wepesi wa kuongea au wa kusikia, hapana, bali tu hata wepesi wa kutenda. So nataka kwanza tuone Biblia inasema nini juu ya injili, kwa sababu labda tunaweza kuwa tunasema sema tu kwa maneno kwamba eti injili Mungu anapenda tuishi hivi, Mungu anapenda. Hapana, tujue kwanza nini maana ya hii injili ambayo tunaihubiri katika nyimbo na katika maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome katika kitabu kile cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, inakwenda kusema kwamba eti kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uleta wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myahudi pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyokwenda kusema kwamba nataka tujue kwanza injili ni nini, kwa sababu naona kama watu ambao, yani kitu ambacho kinachanganya watu siku hizi ni labda hawajui maana ya injili. Hapa neno la Mungu linatuambia kwamba eti kwa maana eti Paulo anasema kwamba eti kwa maana sionee haya injili, yani asikie aibu kulihubiri injili, kuhubiri neno la Mungu, kwa sababu injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Yaani injili ambayo yeye anaihubiri ni uwezo wa Mungu ambao unaleta wokovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kiongozi wangu fulani akasema kwamba eti maneno ya Mungu ni kweli. So unapokuwa unasema maneno ya Mungu, hauwezi kusikia uoga wa kusema maneno ya Mungu, maana maneno ya Mungu ni kweli, wala uongo wote umo ndani ya neno la Mungu. So unaposema maneno ya Mungu lazima utakuwa na ujasiri, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu, yani hamuna uongo wote ndani ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tumekwenda kuona kwamba injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu, ndio tulikwenda kuona hapa. So kama wewe ni mtu ambaye unajiita kwamba wewe ni mwana nyimbo za injili, au unasema kwamba eti naimba kwa sababu ya Mungu, naimba kwa sababu ya kumtumikia Mungu, na kama hujafanya injili ambayo inaleta wokovu, utakuwa unatudanganya. Maana injili ya kweli lazima italeta wokovu, maana injili ya kweli lazima itafanya wengine waje kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inatufanya kwamba, Biblia inatuambia kwamba eti Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba eti nimewafanya kuwa wavuvi wa watu. So kama wewe ni mtu ambaye unahubiri injili, ujue kwamba wewe ni mvuvi wa watu, unatoa watu kule ambako waliko kama wako kwenye dhambi, kuwaleta katika haki, kuwaleta kwa Mungu. So kama wewe unafanya injili, injili yako tu itakuwa ya maneno tu, Yesu anakupenda, njoo kwa Yesu. Hapana, lazima itaambatana na matendo, kwa sababu injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu. Injili ni uwezo wa Mungu ambao inaokoa mtu. So wewe hautabakilia tu wa kuimbaimba, wa kuhubiri kama hivi ambavyo ninavyohubiri, wakati hakuna hata mtu ambaye anakuja kwa Yesu, hakuna mtu ambaye anapokea kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili lazima iambatane na matendo tena, kwa sababu watu wengi sana tunakuwa, yani tunasema kwamba eti tunahubiri injili, tunasema eti Mungu anaangalia roho, Mungu anaangalia roho. Mungu angalii tu roho, pia Mungu anaangalia na matendo yako wewe. Hauwezi enda kupeleka injili na wakati unaenda, yani unaenda kupeleka injili unavaa vimoja vya ajabu ajabu, unavaa kanani kanguo kaumu hivi, unavaa tuseme tu kwa mfano unavaa tu kasengla, tuseme tu unavaa tu suti. Bwana Yesu atusaidie sana. Unasema tu unaenda kuhubiri injili, nani atakuangalia? Nani atakuangalia akiangalia hivyo ambavyo unavaa tu? Nani atakuangalia? Watakuangalia, watakusikiliza, lakini hawatasikiliza yale maneno ambayo unayaongea, bali watasikiliza vile ambavyo unavyovaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima tuambiane ukweli, lazima tuambiane ukweli, kwa sababu tulijaribu kufanya vyote ambavyo tunaweza kufanya. Yani watu labda wanaweza kubadilika, labda injili ambayo mnahubiri inaweza kubadilika, lakini hakuna mabadiliko yote ile. Unamwambia mwenzako eti Yesu anakupenda, unamwambia mwenzako aache dhambi wakati na wewe hujaacha dhambi.
Bwana Yesu atusaidie sana. Unamwambia mwenzako eti hata dhambi, eti Yesu anakupenda, wakati wewe mwenyewe unafanya vimoja vitu vya ajabu ajabu. Unamwambia wenzako eti waje kwa Yesu, waache dhambi zao. Wewe mwenyewe unavaa wigi kichwani, wewe mwenyewe unajipodoa maruze bezo, wewe mwenyewe unavaa vitu ambavyo havieleweki, unavaa vimini, unavaa masuruali eti njoo njooni kwa Yesu. Hakuna mtu ambaye atakuja kwa Yesu akiwa anakuona hivyo ambavyo uko. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi hivi niseme kwamba nakuja kuhubiri Injili na wakati navaa vimoja vya ajabu ajabu, wakati navaa kanguo kako humu hivi, navaa kanguo ambako kanaishia huku kote kunaonekana hivi. Je, unaamini kwamba utasikia injili yangu au utakuwa tu unaangalia ambavyo unavaa? Bwana Yesu atusaidie sana. Waimbaji wengi au injili za mingi ambazo ziko zinatoka kwa sasa, pale ya watu kusikia maneno ya injili, bali watu wanaangalia vile ambavyo watu wanavaa vitu vya ajabu ajabu. Unakuta attention yote mtu asikilizi maneno. Ndio maana unakuta kuna watu wanatoa nyimbo kweli, kuna maujumbe nyingi katika nyimbo nyingi. Katika hizo nyimbo ambazo zinatoka unakuta yani mna maneno mengi ambayo yanaweza kusaidia watu, lakini kwa sababu kuvaa ya ajabu ajabu, kwa sababu watu wanavaa moja ambayo haieleweki, unakuta yale maneno hayasikilizwi, wanakuwa wanasikiliza ambavyo wanavaa. Focus ya mtu inakuwa kule ambako wanavaa mili yao, wanakuwa na focus kule kumili yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu tena waokoki ni kwa sababu watu ambao yani pale ya watu kuokoka, watu ndio wako unazidi kurudi kwenye dhambi. Unakuta dada ako naimba, unakuta dada ako yani ako naimba mbende, ako naimba mkwao, ako tu muombaji, yani ako tu vyovyote vile, anasema kwamba yeye anamwamini Kristo, anawaambia wenzake tiwaje kwa Yesu, na wakati naye hajabadilika. Unakuta ndio maana watu nao hawabadiliki, kwa sababu mara mingi sana chanzo cha wanaume wengi sana kuanguka kiroho, kuacha huyu Mungu, wanashindwa hata kumtumikia Mungu, inakuwa ni sie badada tunakuwa tunavaa vimoja vya ajabu ajabu, vimoja ambavyo vinafanya hata nao wanasema hata nikiokoka nitafanya nini? Unakuta wanakuwa wako wanarudia sana katika dhambi, ni kwa sababu kuvaa kwetu, kwa sababu the way ambavyo tunajiweka. Bwana Yesu atusaidie sana. Injili ni uwezo wa Mungu unaleta wokovu. Lazima injili ambayo unahubiri lazima iwaokoe watu, lazima ichome watu. Lakini kwa sasa injili za leo hazichomi mioyo. Injili za leo yani ni kama tu kama ambavyo nilivyosemaga kumoja video yangu kwamba eti ukitaka zako kucheza cheza kuweka jasho ndio uweke vimanyimbo vya leo, kwa sababu hakuna maujumbe kweli, lakini hakuna chochote ambacho mtu anafaidika akiangalia matendo, akiangalia mienendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu ambao wanakalia kutuimbia, wanakalia kutuimbia eti Yesu anakupenda nini, mara hivi hata tamaa zako. Ndio watu tena wao wakitoka huko wao wanaenda kufanya vingine vya ajabu. Wakitoka huko kuimbiana tena wao wanaenda kufanya vitu vya ajabu. Unakuta ndio maana injili haiokoi tena. Na wakati neno la Mungu hapa Paulo anatuambia kwamba eti injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Injili inaleta wokovu kwa kila aaminie, kwa kila mtu. Lakini shida inakuja kuwa kwamba kwa sababu watu ambao wanapeleka ile injili kwanza, wao wenyewe ni watu wa ajabu, ni watu ambao wanasema njoo kwa Yesu, na wakati kukote kuko wazi, na wakati wanapiga madebe. Hata na wewe kweli utafocus na wimbo, hata na wewe kweli utafocus na maneno, hautafocus na hivyo vyote, lazima utakuwa unaangalia ule mwili wake. So injili ambayo tunahubiri, tunakataa mambo ya aibu. Biblia inatuambia kwamba tena kila litajie jina la Bwana na aache uovu, aache uovu wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisema kwamba eti Yesu anakupenda ukiwa mtu akuhubiria wengine kama mimi hapa, na wewe uache uovu wako na mimi niache uovu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tutakalia kuhubiri injili na hakuna ambacho kinachoonekana. Watu wanaimba sana, tunahubiri sana, lakini hakuna chochote kinachoonekana kwa sababu injili ambayo tunayohubiri haiambatani na matendo. Vitu ambavyo tunavyokwenda kuambia watu haviambatani na matendo. Yaani matendo yanakuwa kivyake na injili inakuwa kivyake. Tunaambia wenzetu waache dhambi na wakati sisi wenyewe hatujaacha dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Injili ya kweli lazima iambatane na matendo. Eti Mungu tu anaangalia roho? Hapana, Mungu anaangalia pia na mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ukuja kunihubiria lazima nitakuchunguza. Uanze, yani nitaanza kukuanzia kukichwa mpaka chini, nijue kwamba uko aje. Yani nitakuangalia. Nikiona kwamba unavaa vya ajabu ajabu, unaweka mawigi, unaweka makope ambayo huko, hata useme injili ya aje, hata iwe injili ambayo unasema kweli na unalia, mimi sitaikubali hiyo injili, kwa sababu mimi najua injili ya kweli lazima inaambatana na matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba Mungu atahukumu kila mmoja sawasawa na matendo yake. Sasa ukifika kusema eti mimi Mungu anaangalia tu roho yangu, matendo Sijui hivi matendo, yani Mungu tu anajali kuhusiana na roho. Hapana, Mungu anajali na vyote vile, yani anajali na roho yako na matendo pia, kwa sababu utahukumiwa kwa matendo yako. So kile ambacho unachokifanya kwa muonekano wa nje lazima kimwakilishe Yesu. Kama akimwakilishi Yesu, ujue kwamba hivyo uko unatudanganya, kwa sababu wanasemaga kwamba eti Biblia inatuambia kwamba eti mtu anaongea kile ambacho kinachojaza moyo wake. Kile ambacho kinachojaza moyo wake ndio mtu kinachomtoka, na wewe kile ambacho kinajaza moyo wako ndicho kitakachokuwa kinakutoka. Yesu atusaidie sana. Injili inaelekea wapi? Mnaelekeza injili ya Mungu wapi? Mnaelekeza wapi? Upagani umejaa mwingi kwenye nyimbo, upagani umejaa mwingi kwenye makwaya, kwenye mabendi, kwenye huduma ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Upagani umetawala, ndio maana hata hao ambao bado wanatumikia shetani, hao ambao bado hawapendi kuokoka, si kwamba eti hawapendi kuokoka, hapana. Matendo yetu sisi ambao tunaihubiri injili ndio inawafanya hata nikienda kwa nitaenda kufanya nini? Bora tu nibaki huku. Ndio maana watu wengi wanashindwa kuokoka, maanguko yanakuwa ni mengi kwa sababu sisi watu ambao tunaipeleka ile injili bado hatujakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba utendaje kutoa borito iliyo ndani ya jicho ya mwenzako na wakati hujatoa yako? Utawezaje? Tutawezaje kumwambia mwenzako aokoke na wakati wewe mwenyewe hujaokoka? Kwanza watu wengi ambao wanafanya huduma kwa sasa hawajaokoka, hawajaokoka kabisa. Ni vile tu vipawa vile vimakarama, wanaenda kuimba tuko, lakini hawajaokoka, wokovu haujakuwa nao. Ndio maana yani, oh my gosh, Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Dunia inatikisika sana ni kwa sababu watu, yani maovu yamezidi kuliko, yani maovu ndiyo yamezidi katika dunia ya sasa. Injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu. Ukituletea injili ya namna nyingine, Biblia inatuambia kwamba na mtu ambaye atawaletea injili ya namna nyingine na alaaniwe. Ikiwa unasema kwamba eti kuvaa suruali sio dhambi, ikiwa unasema kwamba eti kuvaa wigi sio dhambi, ikiwa unasema kwamba kupiga debedesha sio dhambi, kuvuta sigara sio dhambi, ikiwa unasema kwamba eti uchawi sio dhambi, ikiwa unasema kwamba kusengenya, kutukanana sio dhambi, ujue kwamba wewe utalaaniwa kwa sababu hiyo ni injili ya namna nyingine. Biblia inatuambia kwamba eti na alaaniwe mtu yote yule ambaye atawaletea injili ya namna nyingine. Leo hivi kuna watu wanasema kwamba eti kuvaa suruali ni mila, yaani eti sio vibaya, mara eti ni vya mila. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo hivi watu wanasema kwamba eti kusengenya sio dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Neema ya Mungu ambayo imedhihirishwa kwetu imetukataza ubaya na tamaa zote za kidunia. So wewe ukisema kwamba wewe ni mwinjilisti, ukisema wewe ni nani, lazima neema itakukataza ubaya. Ukiliita jina la Bwana lazima uache uovu wako. Sasa tunajazana huku kwenye makwaya, tunajazana sana huku kwenye maombi, lakini watu hawajaokoka. Ndio maana tunapata tabu sana, tunapata tabu sana. Watu wanatusema sana, watu wanatupiga vita sana, kwa sababu watu ambao hawajaokoka ndio wanaotusumbua sana. Watu ambao hawajamkubali Yesu ndio wanaotusumbua. Tunaonekana sisi wengine wote ni bure, tunaonekana kwamba hatuna chochote kile, ni kwa sababu watu ambao hawajaokoka, watu ambao hawajaamua kujikana, watu ambao hawajaamua kumpatia Yesu maisha yao ndio wanaotusumbua. Sasa tatizo ni wako huku kwenye makwaya, wako huku kwenye mahuduma ambazo tuko nazo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ingekuwa basi hata wasingelikuwa hata huku kwenye makwaya, hata kwenye maombi, ingelikuwa ni vizuri. Lakini sasa wao ndio hao wanavaa mavazi ya kondoo, lakini ndani yao kwamba ni mkumbe ni mbwa mwitu. Yaani huko wanatuambia kwamba sisi tunaenda mbinguni, wanasema kwamba mimi nampenda Bwana, mimi naenda mbinguni, lakini matendo yao hayafanani na mbinguni, hayafanani na watu ambao wanaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutengeneze njia yetu, tutengeneze njia zetu na matendo yetu. Yesu asifiwe sana. Ikiwa tumesema kwamba tunaokoka, lazima tutengeneze njia zetu pia, tutengeneze na matendo yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatutaangalia huku tunahubiria hubiria watu, watu wanashindwa kuokoka kwa sababu yenu nyinyi ambao mnajiingiza huku kwa siri, watu ambao mnatuvurugia kila kitu. Huku sisi hatulali, tunajitahidi ambavyo tunaweza kupiga injili kila mahali, tunajitahidi kulihubiri neno kila ambako tunakokwenda, tunajaribu vyovyote vile kwa uwezo wa Mungu, tunajaribu kupeleka injili Popote pale tunajaribu kufanya vitu vingi kwa sababu injili ienee kila mahali, kila mtu asikie injili. Lakini tatizo inakuja kuwa nyinyi ambao mmejiingiza kwa siri, nyinyi ambao mmevaa mavazi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu, ndio mnatuharibia vitu. Sisi huku tunafanya mengi mengi sana ili watu wapate kulisikia injili, wapate kusikia injili. Tunafanya vitu vingi sana. Kuna watu hawalali usiku na mchana, wanasumbuliwa na Mungu. Kuna watu hawalali usiku na mchana, fanya hivi, fanya hivi, Mungu anawaambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, ili tu injili isambae kila mahali. Lakini kunakuja mwingine mtu ambaye anaitwa ni wewe, unakuja kutusumbua, unakuja kusumbua watumishi wa watu ambao walali, watumishi wa watu ambao wanasumbuliwa na Mungu, fanya hivi, uende huku, uende huku kulihubiri neno, unakuja kuwasumbua bure bure. Wao wanaacha wanafanya kitu huku, wanaacha wanaambia watu kwamba eti hiki ni dhambi, lakini wewe unakuja na kingine kiimani chako ambacho sijui hata kimetokea wapi, unakuja kuambia watu hivi hiki kitu sio dhambi. Huku mtu wa Mungu amesha tena waambia watu kwamba hiki kitu fulani ni dhambi, msikifanye. Ukitaka kurithi ufalme wa mbinguni basi achana kitu fulani, hata kuvuta sigara, hata kupiga madebedesha ikiwa wewe umeamua kuokoka, hata kufanya hivi, hata kusuka, hata kulewa. Aisha tena fanya kila kitu kimekuwa vizuri, watu wamekwisha kumsikiliza, watu wameshaanza kubadili mienendo yao na njia zao, lakini kumekuja wewe mwingine, kumekuja wewe ambao unakuja unasema tu Mungu anaangalia roho, Mungu anaangalia roho. Unakuja tena kuharibu imani ambayo ilikuwa imekwisha kutengenezwa mahali pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi Wakristo tunaharibiana sisi kwa sisi. Kuna watu ambao wanatuharibia ni hao ambao wanajiingiza huku kwenye makanisa, hao ambao wako kwenye makanisa na wakati bado hawajaokoka. Kama unajua kwamba bado hujaitwa na Mungu, bado unaona kwamba mimi bado kabisa sijapenda kubadilika, hivi vya Mungu ni vya mingi, mara eti ni mpaka tu kuvaa majipe, mpaka tu kuvaa vitambaa, kuvaa nini. Ukiona kama hivyo vinakushinda, achana navyo, achana navyo, bakia huko ambako utabakia tu, kwa sababu wewe ndio unayetusumbua leo hii. Wewe ndio unayetusumbua. Unamwambia mtu ambaye sisi tunamhubiria mtu kwamba eti Mungu anaangalia nje pia na ndani, lakini unasema kwamba Mungu anaangalia tu ndani. Unafikiria huyo mtu atafanyaje na wakati kabla hajaokoka? Nyie ndio mnaotusumbua injili ya sasa, watu ambao mnasema kwamba eti mmeokoka, lakini inakuwa tu ile wokovu wa kwenye midomo, lakini haiko kwenye matendo. Wokovu wa kweli, injili ya kweli lazima itaambatana na matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisema kwamba unaokoka, lazima tutaangalia matendo yako. Sisi roho mwachie Mungu, ndio bibi, ndio mtu fulani aliwahi kusema eti roho mwachie Mungu aitazame roho, lakini sisi tutaangalia matendo yako. Je, unaishi sawa sana neno la Mungu? Kwa sababu neno la Mungu ndio, yani ndio nani yote ya kuangalia, yani ndio nani yote ya kuangalia vile ambavyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio msingi wa kila kitu. So wewe ukituambia kwamba eti mimi nimeokoka, sisi hatutajali kwamba eti unaombaga sana, unakoga na ubiri sana. Hapana, tutaangalia je, unaishi kadiri ya neno la Mungu, maana neno la Mungu ndio kipimo cha mambo yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio kipimo cha mambo yote. Sasa wewe ukisema kwamba eti mimi nimeokoka na wakati hauishi kadiri na kipimo ambacho ni neno la Mungu, tutasema unatudanganya. Kwa sababu injili ya kweli lazima iambatane na matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima injili ya kweli iambatane na matendo. Ukisema kwamba wewe ni mwimbaji na wakati bado unafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu, tutasema unatudanganya. So kitu ambacho nilikuja nacho ni kwamba kama unajijua kwamba wewe ni mwimbaji wa injili, unajua kwamba wewe ni mhubiri, wewe unafanya injili ya maneno kama na hivi. Ikiwa unajua kwamba wewe ni mtu yoyote ule, askofu, nani, haijalishi, ikiwa wewe unajijua, basi sasa injili ambayo unayohubiri hata ilete wokovu, injili ambayo unayohubiri hata yani iwe na katika matendo. Usiseme tu nahubiri injili Mungu anaangalia roho, hapana, iwe na kwenye matendo pia, maana injili ya kweli lazima itakupeleka kwenye matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wote tulikuwa tunavaa suruali, lakini tulipoanza kulihubiri neno au tuliposoma haya maandiko ya Mungu tulijua ukweli na tuliacha, kwa sababu neno la Mungu ni kweli, hakuna uongo ulioko ndani ya neno. Kila kitu tunakipima kupitia neno la Mungu. So wewe ukisema kwamba umeokoka, lazima tutakupima kwenye kipimo ambacho ni neno la Mungu. Ukisema kwamba wewe umeokoka na wakati bado unaweka makope, wakati bado unatukanana, wakati bado unavaa masuruali, wakati bado unakunywa pombe, tutasema bado haujaokoka. Bwana Yesu atusaidie sana.
Bado unakuwa unacheza miziki ya kidunia, tutasema bado haujaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipimo ya mambo yote ni Biblia. Kipimo ya vitu vyote ambavyo unasema kama wewe unajiita kwamba umeokoka, lazima tutakupima kwenye Biblia, maana ndicho kipimo. Bwana Yesu asifiwe sana, na Mungu akubariki. Lakini ubadilishe matendo na tabia zako, uhubiri sawa, uimbe sawa, imba sana tu, hakuna shida. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba eti mwenye kudhulumu naendelee kudhulumu sana, na watakatifu waendelee kujitakasa sana. So na mimi nakwambia hivi, ikiwa ni mwinjilisti, endelea kuhubiri sana, yaani hubiri sana, hubiri, hubiri, hubiri sana. Ikiwa ni mwinjilisti katika nyimbo, katika maneno, hubiri sana. Na wewe mwenye dhambi, endelea kutenda dhambi, lakini kuko siku Mungu atakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuko siku Mungu atakuja. Lakini wewe ambao unayefanya changanya changanya kwenye huduma ya Mungu, unayetuharibia mizabibu. Wewe ambao unayetuharibia mizabibu, ikiwa unaona kwamba hutaweza, basi toka please. Utoke tu, utoke tu, tuachie. Wale ambao wataweza wataendelea nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana na Mungu akubariki. Amen.